J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, leo ni siku nyingine tena, hapa tuko zetu Posta na tunapiga story na Nasoro, shabiki wa Young Africans, baada ya siku ya jana chama lake Yanga kubeba alama tatu za muhimu sana na goli tatu, ambapo alama 58 tunaona goli pia 58. Nasoro, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kuamka salama.
Bwana, jana tumeshuhudia pira safi likiendelea kupigwa na Young Africans. Yanga inapata ushindi wa goli tatu dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia goli tatu hizo zinafanya Young Africans kuvuna alama 58 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunashuhudia pia goli 58. Hii inatengeneza tafsiri gani kwa nyinyi wana Yanga?
Kwanza ukisema pointi 58 sema na goli 58.
Umesema hivyo Nasoro.
Kwa sababu Yanga magoli yake sawa na pointi zake zinalingana. Susha hii ni maana ya quality. Babu Ali, kuna timu inacheza kibingwa, kuna timu inacheza kutafuta ubingwa. Vitu viwili tofauti.
Sijaelewa, yani kwamba kuna timu inacheza kibingwa na kuna timu inacheza kutafuta ubingwa. Kwani timu ipi kwanza inacheza kibingwa na ipi inacheza kutafuta ubingwa?
Babu Ali, ukiwaangalia Yanga wanavyocheza na ukiangalia mpira wa Yanga wanavyocheza, unajua kabisa Yanga wanacheza kibingwa,
Sio kutafuta ubingwa.
sio kutafuta ubingwa. Kuna timu inacheza kutafuta ubingwa, kuna timu inacheza kibingwa.
Yanga inacheza kibingwa.
Yanga kuja kutizama na timu zote za ligi kuu, Yanga peke yake utakuta ndio inacheza kibingwa. Inacheza kibingwa vipi? Mtu yoyote anaaminiwa anaenda kucheza. Kwa mfano jana kipindi cha kwanza cha Yanga Afrika ndio utajua kama inaenda kucheza kibingwa. Sawa. Stephane Aziz Ki anakaa kwenye mbao, sawa. Pacome Zouzoua juu ya jukwaa, sawa. Jobu kwenye ubao, Chama kwenye ubao, si ushaelewa. Yanga inaenda na inacheza, sawa, na inaenda mapumziko ipo mbele goli moja. Waambie wenzetu waige kama wataweza.
Nani waige sasa?
Wenzetu wanaotaka ubingwa waambie waige kama wataweza.
Pamba, Azam FC.
Anaotaka ubingwa Azam FC. Si wapo wanataka ubingwa. Hii ndio Yanga Afrika. Ukitaka kuijua Yanga Afrika, angalia awamu ya pili za ligi, ndio utajua, utaenda kuwajua Yanga Afrika sawa watu wa namna gani. Hizi mechi za sasa hivi Babu Ali, nilishawahi kukwambia siku nyingi, mechi za kupoteza Yanga zishakwisha. Zimebaki mechi za kushinda tu. Tushatoka kituo cha Mwanza, tunaenda kituo kinachofuata. Hicho kituo kinachofuata, kabla hatujafika, tunawaomba waende saluni kwa Mtita wakanyoe kwanza.
Kwa nini unawapa tahadhari hiyo?
Malake kama kinyozi anapita sehemu nyingine, wewe unaofuata inabidi nywele zako utie maji.
Sasa kituo kinachofuata, hebu tukumbushe kwanza, kituo kinachofuata ni kina nani?
Kituo kinachofuata ni tarehe 8. Tunaenda kucheza na Simba. Hapa natoa tahadhari.
Ina maana hapa kati hamna game yoyote mpaka tarehe 8.
Hapa tena Yanga Afrika achezi game yoyote mpaka tarehe 8. Hii mechi ya tarehe 8 natoa tahadhari.
Mbona umefika mbali sana tarehe 8 wakati bado mpinzani wako leo hajacheza, ukamwona naye anaenda kulisakata vipi kabumbu?
Nazungumzia tarehe 8 mechi yeye swala mechi yake tutakuja kuongea. Naongea tarehe 8, natoa tahadhari. Namuomba mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Mlilo, tunaomba alete askari kwa wingi uwanja Benjamin William Mkapa.
Kwa nini?
Kwa sababu kitu anachoenda kukifanya Yanga Afrika, hii Babu Ali kanayo na utakuja kunitafuta. Kitu anachoenda kukifanya Yanga Afrika uwanja Benjamin William Mkapa, tsunami. Na tunaenda kuweka historia. Tunajua baada ya hiyo mechi lazima mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba watauvamia uongozi wao. Tunaenda kuweka rekodi chini ya Mohamed Dewji, Simba chini ya Mohamed Dewji tunaenda kuipiga mara 5 mfululizo, huku mwenyekiti akiwa Murtaza Mangungu. Kama mechi na Azam walipaniki na kutukanana, je, mechi ya dabi ya Yanga Afrika wanaenda kufanyaje? Tunamuomba Kamanda Mlilo alete askari kwa wingi, kwa sababu wasije kuharibu miundombinu ya serikali chini ya Mama Samia Suluhu anaoifanya ndani ya mpira, wao wakaja kuharibu.
Sije tu nyie ndo mkaleta shida wananchi, mkaleta fujo baada ya kula kichapo, maana mnyama anasema msimu huu yeye hakubali kufungwa.
Labda nikwambie kitu kimoja, kama itatokea, maana labda bahati mbaya,
Bahati mbaya kwenye mpira.
labda itokee bahati mbaya, lakini Simba kufungwa na Yanga ni swala la kawaida. Iwe mvua iwe jua, Simba lazima anakaa. Na pili, kama atafungwa Yanga, si watu wa Yanga tutatoka freshi, tukasema tutasema tumewafunga mara 4, tilipu hiyo wamepata hao, hawana shida. Je, wao wakifungwa mara 5 mfululizo, unafikiri itakuwaje?
Lakini akikufunga yeye ina maana ubingwa ushapoteza dira ya ubingwa.
Babu Ali, na kurudia tena, hakuna timu yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania kwenda kuizuia Yanga kuchukua ubingwa. Hakuna timu yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania kwenda kuizuia Yanga kuchukua ubingwa. Quality ya wachezaji wa Yanga Afrika huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu. Babu Ali, si unaona hata jana unaona kikosi cha kwanza Yanga Afrika kinaanza, sawa? Aziz Ki kakaa ubao, Clatous Chama kakaa ubao, sawa? Pacome Zouzoua juu ya jukwaa, waambie waige.
Naona mmeanza
Kama hajapigwa mtu 6.
kutamba wananchi, mmemweka Pacome benchi. Mechi imeisha, Ally Kamwe anapost anasema huyu tumemweka kwa ajili ya shughuli maalum. Unadhani yupo kwa ajili ya mechi ya dabi ya tarehe 8?
Sio Pacome peke yake. Kama uliona watu walikuwa wanapiga kelele nyingi sana kuhusu Mkangalombo. Susha Mkangalombo jana akaingizwa dakika chache tu. Sawa? Ile ni surprise ya siku ya tarehe 8.
Watanzania wanasema mbona hawajaona jambo pale.
Mkangalombo ndio mchezaji peke yake ndani ya dirisha dogo kacheza dakika 10 tu, kaenda kutoa shambulizi la goli. Kuna mchezaji hapa kacheza mechi karibuni 15. Kama uliona Mkangalombo, pasi yake ya kwanza ananyanyua mpira, anavusha, anakwenda kwa Maxi, Maxi analeta kati, Aziz Ki anafunga. Hiyo ndio kazi ya Mkangalombo kuja kuifanya ndani ya Yanga Afrika. Sisi tumemleta Mkangalombo kuja kupima umri wa wachezaji ndani ya ligi ya Tanzania, kwa sababu kuna timu zimesajili, zimesema zimesajili vijana, kumbe wamesajili mzee. Kama mtu sawa, kama mtu alienda kukimbizwa na Idi Nado akachoka baada ya mechi kuisha na kaa chini, itakuwa kwa Mkangalombo. Ndio maana tunamuomba kamanda wa polisi Jumanne Mlilo atuletee askari kwa wingi uwanja Benjamin William Mkapa. Yanga Afrika tunaenda kufanya tsunami, lazima watagombana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa Nasoro Ikangalombo yupo kwa ajili ya dabi ya tarehe 8.
Yupo kwa ajili ya ile, ndio surprise tuliowekea wananchi ndani ya tarehe 8. Wataenda kuona kusudi, ndio Mkangalombo ndio anaenda kuanza kupima umri. Na mtu wao hawakosaki kuwafunga Simba au kusababisha. Yupo kwenye fomu, nadhani unamuona Maxi Nzengeli, Mbappe wa Kongo, anawasubiri. Zile beki za Simba walivyokuwa wazito, wamefunga mawe ya kilo 20 20 ndani ya miguu yao. Utakuja kuniambia
Nasoro, watu wameanza kuongea kama kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni vitisho, akisema kwamba ikikaribia mechi za dabi, yani Stephane Aziz Ki ndo anakuwa anawaka kama mara mbili yake. Labda unadhani hii inasababishwa na nini? Labda siku nyingine kweli mnaona kiwango chake ni kawaida tofauti na dabi inapokaribia?
Babu Ali, hili swala la Aziz Ki, mara ya kwanza watu walivyokuwa wanamponda nilikwambia Babu Ali, Aziz Ki ni Tanzania tumepata bahati kubwa sana mchezaji kama Stephane Aziz Ki kuja kucheza kwenye ligi yetu. Watu walikuja na maneno mengi sana, wakaja kuongea kuhamisa Mobeto kaja kumuua Aziz Ki kiwango. Sasa leo hii wanashindwa kuongea kuhusu Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Ila tunawaomba wana Simba wamuombe Hamisa Mobeto asimwambie Aziz Ki neno, kwa sababu Hamisa Mobeto baada ya kuolewa akamwambia Aziz Ki nataka trick, Aziz Ki akaenda kufunga trick. Juzi Hamisa Mobeto anamwambia Aziz Ki nataka chuma mbili, Aziz Ki kaenda chuma mbili. Sasa na hapa tahadhari, Hamisa Mobeto akimwambia Aziz Ki nataka trick ndani ya dabi inapatikana.
Kuna hat-trick dabi ya Kariakoo.
Ipo trick ndani ya dabi ya Kariakoo, watu wataenda kuiona.
Unawaambia nini sasa viongozi wenu kuelekea dabi hii ya Kariakoo ikiwa tayari timu ina alama 58, magoli 58, mnaenda kwenye dabi, ndio mechi ya msingi. Yaani hakuna mtu ambaye hata kama achukue ubingwa lakini anapenda amfunge mtani wake.
Labda nikuambie kitu kimoja Babu Ali.
Uongozi wa Yanga hakuna mtu yoyote akwenda kuwapa ushauri. Hakuna mwanachama au shabiki au mtu yoyote ataenda kuwapa ushauri viongozi wa Yanga. Kwa sababu siku zote nakwambia uongozi wa Yanga chini ya Hersi Said unajitambua na unafanya kazi yake weledi na unajua muda gani Yanga inahitaji furaha. Sijawahi kumuona Hersi Said mechi ya kwenda kutangaza ubingwa akamwacha Simba. Hii nakugea, sijawahi kumuona engineer mechi Yanga inataka ubingwa akaenda kumwacha Simba. Huyu ndo engineer Hersi Said.
Hamna msimu ambao mnataka ubingwa mlifungwa na Simba?
Hakuna, nitajie. Sisi hatujawahi kuchukua ubingwa tukafungwa na Simba. Nitajie.
Ule msimu wa mara mwisho Nabi yupo, Kibu Dennis aliwafunga na Enock Inonga Baka.
Kibu Denis sisi katufunga, sawa. Mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tukaenda kuwapiga wao chuma moja tunachukua ubingwa. Hakuna sisi tunaenda kutangaza ubingwa Simba akatufunga. Sisi ndo tunayo historia ya kumnyima Simba kutangaza ubingwa. Sio mara moja hata mara mbili. Ninavyokuambia hivyo Babu Ali, kwa sababu Simba ipo kwenye ubora wake, anachukua mara 4 mfululizo, Yanga anamfunga Simba. Sasa labda nikuulize, Yanga kwenye ubora huu, Simba kawahi kumfunga Yanga kwenye ligi? Huu Yanga hapo kwenye ubora wao. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika na Simba tofauti. Sisi tuwe kwenye ubora tunamfunga Simba, tusiwe kwenye ubora tunamfunga Simba. Kwa sababu password ya Simba sisi tunayo. Tunajua muda gani tumfunge. Na uzuri wa sasa hivi Simba wamejiwekea ndani ya Yanga kitu kimoja. Kama hatujawafunga sisi, wakiona tunachelewa kuwafunga wanajiweka wenyewe, na Simba bila kujiweka mwenyewe asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.